Wachezaji wa pande mbili kama unavyoona rangi mbili tofauti. Tutapata kujua zile dakika 90 zilimaliza katika muonekano gani, kwa sababu nilitarajiwa kwamba Veterani kidogo itakuwa balaa, lakini kumbe mambo yalibadilika. Tunaanza na kocha kwa upande wangu wa kulia, mechi.
Kweli tunashukuru Mungu tumemaliza mechi salama na tumeweza kuwapigwa japo makosa madogo madogo tumefanya, ni sehemu ya mchezo. Sawa.
Ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka mechi ikawa tough dakika kama 70 au 70 au 60? Pengine kipindi cha kwanza tuliona kama
Na kama nilivyosema, makosa ya mchezo ndio ameweza kugharimu, na ukiangalia safu yetu ya ulinzi kidogo imefanya mistake na wapinzani wetu wameweza kutumia hizo mistake za zetu na imepelekea sisi kupoteza mchezo. Na kama uliona kidogo dakika za jioni, dakika kama nusu dakika 70 wachezaji wetu morali ilianza kuja kwa ajili ya kupata kuweza kurecover magoli tuliyopoteza. Yote kwa yote tukapigwa. Sehemu ya mchezo.
Na tayari maji yalikuwa yamefika katika shingo na dakika za mwisho kwanza salama walionekana kwamba mlitaka kurejesha matokeo lakini ikashindikana kutokana na Veterani FC walijikaza na walifanya mabadiliko ya wachezaji wengine. Unawaambiaje watazamaji wa Sultan Mitimingi Television na washabiki wako wa mpira ambao wamekuja hapa kuangalia mchezo?
Unapozungumzia mpira lazima uzungumzie matokeo, na matokeo aina tatu: draw, au ushindi. Kwa hiyo yote yanaweza kutokea ndani ya dakika 90 za mchezo. Watu wanaweza kupoteza, na kweli matokeo yametokea. Wenzetu wameweza kupoteza kwa Veterani. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo. Nadhani wameweza kufanya revenge kwa sababu mechi ya kwanza tulishinda, na leo waliingia kwa hasira kwa ajili ya kurecover kile ambacho walipoteza kwa Veterani. Kwa hiyo yote kwa yote ni sehemu ya mchezo. Tunashukuru tumetoka salama, ni sehemu ya mchezo.
Big up sana Veterani FC kwa kuwapiga watu, lakini wanasema kwamba hii ni revenge, kwa kama ni movie ni trailer, mchezo kamili Dodoma tarehe 12. Lakini mimi niko hapa na mchezaji ambaye pia alioshiriki katika mchezo huu kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba matokeo yapatikana vizuri. Kaka, mpira ulichezwa dakika 90 na kipindi cha kwanza tuliona kwamba timu jaribu kutumia uzito wenu kidogo kidogo ikaweza kubadilisha matokeo. Hii ambayo kilipeleka mpaka timu fulani kidogo ikapelekea kuiadhibu.
Matokeo na kufikiria afya taifa salama hapo mbeleni kwamba sisi tupo katika mazoezi ya mwisho ya kwenda kupambana na mashindano. Kwa hiyo tulijua tutengeneze tukio kwa ajili ya kuhakikisha ushindi tulipanga uanzie hapa na huko Dodoma tunakokwenda.
Hayo ni maneno ya mchezaji ambaye aliokipiga hapa katika dakika 90 kwamba hiyo ni trailer, movie iko Dodoma. Kwa hiyo veterani wa Dodoma wajipange, yani hapa ni mazoezi tu yameanza, kwamba na ni mazoezi yao ya mwisho kwa mechi kama hizi. Kwa hiyo mechi kubwa ambayo itafanyika kule Dodoma. Kiukweli kwamba mpira mliumudu kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza mkaonekana kidogo hamko fiti vile, na kocha akaamua kubadilisha wachezaji. Hii imesababisha kupata matokeo mazuri baada ya kocha kufanya sababu, au ilikuwa bado mpira mjauzoea kipindi cha kwanza?
Hapana, ndio maana kulikuwepo na benchi la ufundi. Benchi la ufundi walikaa wakaangalia mapungufu, then wakaingiza wachezaji walioweza kutupress katika nafasi zao. Wakaingia watu walipush timu ikatoka.
Kwa hiyo tutegemea wachezaji ambao wanaingia na wale ambao wanacheza kipindi cha kwanza tutakuwa nao Dodoma, au laza itakuwa ni hapa Dodoma kule.
Wote kutakuwa na ladha tena, nahisi Dodoma kutakuwa na ladha.
Kwa hiyo unawaambiaje, tukutane wapi Dodoma?
Tukutane Dodoma, tukutane Dodoma.
Bwana, hayo ni maneno ya mchezaji ambaye alomaliza hapa kuongea na mimi kutoka Sultan Mitimingi Television. Mpira ni dakika 90 na kwa kweli dakika 90 zimekamilika vizuri, lakini tumekutana na wachezaji wote wa pande mbili tukapata maoni na kila mchezaji akajiwekea katika upande wake kwamba nitashinda kwa ushindi wa kishindo, lakini final
Ubaki hapa, mimi niende kule.
Haya, hamna noma.
Niende kule ubaki.
nani nani kwa frame wote wawili.
Kama kawa.
Okay, uhali gani ndugu mtazamaji wa Sultan Mitimingi TV? Tunazidi kukuhabarisha na kukupa update mbalimbali kuhusiana na safari ya kuelekea jijini Dodoma tarehe 12 mwezi wa pili 2021, tunasema 2021, lakini leo kuna bonanza ambayo itapigwa kati ya Veteran FC dhidi ya Katemi FC. Ni kati ya mazoezi au ni kati ya tough match ambao wanajaribu kujijenga kuhakikisha kwamba kule Dodoma wanaenda kufanya vizuri, lakini nipo na miongoni mwa kapteni wa timu hii, tutapata machache kujua Kama mchezo huu wanauchukuliaje na wamejiandaa vipi kukutana na Veteran FC. Kaka, habari?
Safi kwema.
Safi, mambo wanasemaje?
Tunamshukuru Mungu uzima anajalia.
Kwa majina unaitwa nani?
Na kwa majina naitwa Amos.
Amosi Emmanuel, ni nafasi gani unacheza katika uwanja huu katika mechi ya leo?
Nacheza kama striker namba 9.
Kwa hiyo upande upo captain, upande pia ni striker. Wategemee nini wana watu ambao wanaipenda timu yako wategemee nini kutokana na mechi ambayo tunakwenda kuingia Veteran FC?
Of course wategemea makubwa kwa sababu si timu yetu ina spirit ya upambanaji na tuna imani kwamba kwa mazoezi aliyotupatia mwalimu na mbinu alizotufundisha tutaweza tukaperform katika mechi hii. Kwa hiyo na imani na nawapa imani kwamba wazidi kuiamini timu yao kwa sababu ni timu ambayo ni kongwe, lakini japokuwa ilikuwa isikiki, lakini na imani tutacheza vizuri na tutatoka na ushindi.
Lakini hivi hujui kama unaenda kukutana na Wakongo wa Veteran FC, lakini ukiangalia katika timu yenu wengi ni vijana. Hivi itakuwa ni sababu ya wa vijana kuwafunga wale wazee au itakuwa ikoje? Kwa sababu unaambiwa uzee ni dawa.
Ni kweli kwa sababu tunaposema wakongwe hawa ina maana ni vijana wa zamani walishacheza mpira na sisi ni watoto wao, wengine ni wajukuu. Kwa hiyo sisi tunaiga mazuri kutoka kwao, na pengine mechi itakuwa ni ya ushindani kwa sababu sisi ni damu changa na bado tuna nguvu ya upambanaji, japo wenyewe wataucheza mpira kwa uzoefu, kwa sababu wenyewe wameshakwisha kuona jua kabla yetu sisi, na imani mechi itakuwa nzuri na itakuwa upambanaji. Kwa hiyo upambanaji utakuwepo.
Labda nipate fursa kwamba ya kutambulisha kocha wenu ambaye anakisimamia kikosi chenu. Timu yenu sema inaitwa Katemi FC.
Katemi FC.
Coach, benchi la ufundi ni nani ambaye anasimamia timu hii?
Kwa jina kocha wetu anaitwa Mr. Nyembe.
Mr. Nyembe ambaye ndo kashika sukani pale, ambaye anaongoza hichi kikosi kizima. Kwa hii timu inapatikana wapi?
Hii timu inapatikana soko la Jumanne kule, soko la Jumanne kule kwa chini, kama unaenda Nyakagwe kule ndo tunafanya mazoezi mara nyingi, tuko pale, uwanja wetu uko pale na tunapatikana pale.
Neno lako kwa watazamaji wa Sultan Mitimingi Television ambao wanakuangalia. Kumbuka tumezaminiwa na mtabibu Sultan Mitimingi, dokta wa tiba asili na dua Tanzania, lakini bila kusahau tumezaminiwa na Uhuru Peak. Uhuru Peak ni maji ambayo yametengenezwa na Suma JKT, jeshi hili bwana kutoka pale Dar es Salaam, ambao wamesimamia haya maji na mwenyewe Mheshimiwa Rais Magufuli, President ambaye kayazindua na waziri mkuu. Kwa hiyo kunywa maji ya Uhuru Peak ili ubaki salama na afya njema. Unaambiaje neno lako kwa watazamaji ambao watautazama mchezo huu dakika 90?
Kwa watazamaji wa Sultan Mitimingi TV tunapenda waangalie mchezo huu kwa umakini mkubwa, kwa sababu mchezo huu umejaa ufundi, umejaa fisiki. Kwa hiyo upambanaji upo. Kwa hiyo ni licha ya mechi kwamba yenye nguvu, lakini ni mechi yenye burudani. Kwa hiyo tunawaasa waangalie na waifuatilie timu, waiangalie Katemi na kitu gani.
Hayo ni maneno ya Captain Striker Force Bidi Kagere, namba anayocheza utamuona uwanjani. Tutajua kama kweli ni striker au ni striker wa maneno, lakini tuangalie tu dakika 90 zinatuambia nini. Langu jina Ashlam kutoka Sultan Miti.